Jua inatandika manze, jua inaswaka, jua inaswaka manze, hadi unashangaa kwani uko nchi ingine, kwani uko nchi ingine. Na tunamwachia mambo yake, yeye ndo anapanga na huwezi pangua. Unajua there are some things you can't have control over them despite those challenges here and there, but zote tunazidi kumwachia Mungu. Make sure you hydrate, unakunywa maji, piga funda la maji, anasemaga 8 glasses, at least 8 glasses of water, pure water. Eh? Unapiga 8 glasses of water in a day, at least to make sure that your body is hydrated.
Follow all my social handles and consider subscribing to my YouTube channel.
Hello guys, ni Kifaru TV hapa, your home of entertainment. As you know, this is a hub of entertainment. For the returning subscribers, many thanks for your immense support. For wale wana join here for the very very first time, make sure you subscribe, like, share, and don't forget to comment. And also hit the notification bell so that in case of any video or any notification, pale unapata the notification. Road to 2000 subscriber. I say, mazee. Otherwise, mnasemaje hii luku iko aje? Rate my luku hapo hivyo. Ingawaje ni mambo ya unga unga hapa na pale, but una rate hapo luku iko aje out of 10? Piga hapo kwa comment section, luku imeweza aje? Luku iko aje? Au sio? Na itakuwa best. Zidi kusupport hapa your boy. Manzee, nataka to grow hii channel ifike to those heights. Ama namna gani? Otherwise bana, sahii jua inatandika manze, jua inaswaka, jua inaswaka manze, hadi unashangaa kwani uko nchi ingine, kwani uko nchi ingine. Kuna wenye alikuwa ananiambia, "Hey, manze Kifaru, sahii ni kuingia tu mabomani kutulia kwa shelter hapa na pale," but all in all manze ni mambo ya God na tunamwachia mambo yake. Yeye ndo anapanga na huwezi pangua. Unajua there are some things you can't have control over them despite those challenges here and there, but zote tunazidi kumwachia Mungu. Mazee jua inakutandika ukiwa wapi? Ukiwa wapi, maeneo gani? Sababu sahii ni kama tuko Sahara Desert ama Namib Desert or those hot areas, hot and dry areas, or the semi arid and the arid semi arid areas. But ni mambo ya God. Kumbuka ni mwezi wa March, wengine walikuwa washakimbia kupanda, mambo ya upanzi hapa na pale, unaweka mbolea, tumia pesa hapa na pale, but it's God's work. Huwezi jua ni mipango ipi, maybe mwaka huo utapata mazao kulingana na jinsi mvua umepotea, but all in all unaweza fanya kitu inaitwa irrigation na mambo inakuwa sawa, mambo inakuwa best. Pata in the next future will be heading to those activities like in countries like Israel where it's a dry country, but unapata pale wanatumia mambo ya irrigation from the River Nile and mambo inakuwa best. Wewe tuambie kama umepanda ama bado hujapanda. The current heat wave ime disorganize the planting activities of this area country Kenya at large. But all in all, tunachia Mungu, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Wanasemanga kudra za Mwenyezi Mungu. Pia pale wale Waislamu pale wanatupigia sala pale, wakifunga ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nazidi kuomba pia Wakristo pia wanafunga, wanasema fasting, peleka zile sala zetu, at least Mungu atujalie, Mungu atujalie atusamee kwa makosa yetu, na God will come over us and will forgive our sins and everything will be in line. Hallelujah. Yes, and for this hot climate, make sure you hydrate. Unakunywa maji, piga funda la maji, anasemaga 8 glasses, at least 8 glasses of water, pure water. Eh? Unapiga 8 glasses of water in a day, at least to make sure that your body is hydrated. Taki mambo ya dehydration, unajua tena mambo ya bili hospitali hapa na pale. If you know, you know what I I mean, mambo ya dehydration inaleta organ damage, mambo pia kiafya inazorota. So guys, nice doing this. This is the end of our video. We hope for many things that are coming up in line. Eh? Make sure you subscribe, like, share and don't forget to comment, manze. Many thanks for your support. Yes, ni Kifaru hapa na tutazidi kugrow. Bye bye. See you when you see me. Hallelujah.